Ndugu wajumbe, karibuni Ntyuka kwenye mradi wa Ntyuka Chimala ambao ni mradi miongoni mwa miradi iliyofadhiliwa kwa fedha za Uviko 19, ambapo serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan walitutengea kiasi cha shilingi bilioni 1.1, bilioni 1 na milioni 100 kwa kutekeleza miradi mbalimbali hapa mjini Dodoma. Sasa kwa uhitaji wa maji uliopo Dodoma tulijigawa, kipande cha hiyo pesa milioni 430 vilienda kujenga mradi wa Bai na milioni 355 imekuja kujenga mradi wa Ntyuka Chimala na milioni 289 tumefanya ukarabati wa visima pembezoni. Jumla visima 6 na vimechimbwa na visima 8 vimefanywa ukarabati kwa ajili ya uendelezaji kwenye vijiji mbalimbali. Mradi huu umelenga kuchukua maji kutoka kwenye visima viwili. Tayari kisima kimoja kinaingiza maji chenye uwezo wa lita 2200 na kisima kingine kinawekwa pampu sasa hivi ambayo ina uwezo wa kuzalisha lita 6000, ambapo maji yote haya sasa kutoka kwenye kisima hichi na kisima hichi yanakuja kwenye tenki hili hapa, na kama mnavyoona tenki liko katika muinuko. Kwa hiyo tunatarajia maji yaende katika kwa gravity kwa makazi ya watu, kwa hata mgandamizo wa maji kwenye makazi utakuwa ni mzuri na wa kutosheleza. Kwa hiyo kwa kifupi tunatarajia wananchi zaidi ya 5300 watanufaika na mradi huu.
Tulichokifanya kama DUWASA baada ya kuona kwamba tuna mambo mengi, wananchi wanahitaji huduma, kwa hapa tulipata hiyo milioni 300 plus kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, lakini ilikuwa haitoshelezi. DUWASA tukatumia mapato yetu ya ndani na vyanzo vingine vyote kuhakikisha kwamba hapa tunachimba visima vitatu na kufanya geophysical survey na kadhalika. Kwa hiyo tumeongeza milioni 100 plus kwa ajili ya kuchimba visima huko baada ya kutegemea zile fedha za Uviko. Maana yake hizi fedha za Uviko tungesema ndo zikachimbe visima, hata mtandao wote unaona tumelaza hapa zaidi ya kilomita 4 usingelikuwepo, hela yote ingeishia kwenye kuchimba visima, wananchi wasingeweza kupata maji. Kwa hiyo tumejiongeza katika namna hiyo ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na manufaa kwa wananchi. Wananchi hao walikuwa wana maji hata tone. Kwa hiyo tunatoa kwenye 0% kwenda 95% katika eneo hili. Ukienda Equity Bank unatakiwa uende na kitambulisho chako. Ukienda na kitambulisho chako utaambia mimi nahitaji maji DUWASA na washa survey, kwa sababu kabla hujaenda Equity unatakiwa uanzie DUWASA kwanza. Wa survey wajue gharama zako za kuunganishwa maji ni shilingi ngapi. Kwa hiyo unaenda na ile invoice na kitambulisho chako kwamba mimi nishakuwa surveyed, natakiwa kuunganishwa maji na shilingi ngapi, labda 300,000. Kwa hiyo Equity wanakupa utaratibu kwamba hii pesa yote watailipa moja kwa moja. Sasa wewe utajicommit pale Equity kwamba unaweza kulipa hii hela yako ndani ya muda gani. Kwa hiyo utasaini mkataba wa kuwa unairejesha ndani ya Equity, lakini Equity washakulipia yote na ushaunganishwa maji ndani ya siku 7.
Na niwapongeze DUWASA kwa ubunifu wa kutafuta maeneo husika hapa hapa kuchimba visima, ingawa kumekuwa na changamoto ya kisima kimoja kushindwa kutoa maji, lakini hivyo viwili vilivyotoa maji bado ni mafanikio makubwa, kwa sababu kuna maeneo wanaweza kuchimba visima hata 10 na vyote visitoe maji. Kwa hiyo niwaombe wananchi muanze kujitokeza sasa, muombe haya maji yaingie manyumbani mwenu. Ninawapongeza kwa sababu nina ushahidi wa mtu mmoja jirani yangu kule Nkungu kwa chini, aliomba maji siku moja, ya pili akalipia na akafungiwa maji siku hiyo hiyo. Kwa hiyo sasa naona mko very quickly katika kuhudumia wananchi. Ili maendeleo ya wananchi yapatikane, ubunifu unatakiwa. Tuepuke uharibifu wa mazingira, sababu chanzo kikubwa cha kukosekana kwa maji ni uharibifu wa mazingira. Tunaweza kuwa tumepata visima, lakini kutunza vile visima, kutunza yale maeneo yaliyochimbwa visima, kuangalia haya matenki, kuhakikisha haya maeneo yanakuwa salama na kuchunga maeneo haya kwa ulinzi wetu wenyewe, tusipate watu wabaya wanaoweza kuharibu mradi au kututilia vitu vibaya kwenye maji. Hiyo ni kazi yetu. Wananchi oye! Tutaulinda mradi, tutaulinda mradi.
Bado tuna mahitaji mengi ya maji. Tunafahamu programu zilizopo kwenye serikali ya kutoa maji kwenye ziwa Victoria, ya kutoa maji pale Farkwa, lakini pia ya kutoa maji kwenye bwawa letu la Mtera. Yote hii ni azma njema ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Maji tena salama na ya kutosha, kama anavyoongea Mheshimiwa Waziri Aweso, yaweze kupatikana kwenye makao makuu ya nchi. Tunayahitaji kwenye huduma za kawaida za kila siku za kibinadamu, tunayahitaji kwenye mahospitali yetu. Tuna ujenzi mwingi unaendelea Dodoma, unahitaji maji, lakini hata katika kutunza mazingira na bustani. Maji haya ni muhimu na umuhimu wake hauwezi kupingika.